Imefanya Bwana aweze akatukumbuka. Bwana anapokutazama anaona sasa, huyu mbona nimbariki na ili hali kinywa chake kimejaa sumu, anatoa mambo ambayo imeoza, anatoa mambo ambayo imechafuka. Bwana apewe sifa. Lakini asubuhi Biblia inasema ya kwamba tujifunze kutenda mema, tujifunze kumfurahisha Bwana. Uchukue Mkristo mwenzako kama dada yako, mchukue Mkristo mwenzako kama mwenzako. Bwana apewe sifa. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba ukitaka kupenda maisha, uzuie ulimi wako usinene hila, uzuie ulimi wako usiseme mabaya. Lakini sisi Wakristo tumekuwa watu wa kukwazana. Tunaingia kanisani tunashangilia, lakini tukitoka tu dakika 2 tumekuwa watu wa kukwazana. Hatutakiani wenzetu mazuri. Ukiona mwenzako amefanikiwa hautaki, ukiona mwenzako amebarikiwa hautaki. Lakini asubuhi ya leo Biblia inasema kwamba tujifunze kutenda mema. Katika kutenda mema Bwana pia atakukumbuka. Katika kutenda mema Bwana pia atakufungua. Katika kutenda mema Bwana pia atakuokoa. Bwana apewe sifa. Nikasema ya kwamba tukawatetee wale wanaohitaji. Bwana apewe sifa. Kwa maana yule ambaye anamkopesha mnyonge, yumkopesha Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuwatetee, tuwe watu wa kufundishana, tuwe watu wa kurekebishana. Mnyonge si yule mtu ambaye amekosa chakula, mnyonge si yule mtu ambaye amekosa mavazi. Hapana, mnyonge ni yule mtu ambaye anahitaji kufundishwa neno la Bwana. Ni mtu ambaye anatamani kusimama, lakini neno halimo ndani yake. Utakapoenda pale pale ukimfundisha, hakika utakuwa umetetea mnyonge. Bwana apewe sifa. Ukisaidia yule ambaye anaanguka kutoka kwa wokovu aweze kusimama mara nyingine tena na kutenda kazi ya Bwana, utakuwa umetetea mnyonge. Bwana apewe sifa. Bwana atafurahishwa na wewe. Ni kwa nini? Kwa sababu umetetea mnyonge, kwa sababu umeokoa nafsi ambayo ilikuwa inazama. Yuko tayari kwa ajili yako mpendwa, yuko tayari kwa ajili ya kukutetea. Bwana apewe sifa.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Bwana asifiwe. Bwana anasema ya kwamba njooni tusemezane. Yaani yuko tayari kwa ajili yako. Bwana yuko tayari kwa ajili yangu. Anasema njooni tusemezane. Haijalishi dhambi zako ni nyekundu kiasi gani, haijalishi ni mangapi umetenda mbele za Bwana, leo yuko tayari kwa ajili ya kukusamea. Bwana apewe sifa. Anasema ya kwamba wewe ni kujifungua tu, wewe ni kujitakasa. Yeye yuko tayari kwa ajili ya kukufungua. Bwana apewe sifa. Bwana huwa hahesabu akisha kusamea. Hatasema kwamba siku fulani ulitenda kitu fulani, kitu fulani ulitenda dhambi. Hapana, ukienda kwake na kunyenyekea na kumaanisha, yuko tayari kwa ajili yako. Anaenda kukufungua, anaenda kukusamea, na anapokusamea yeye husamea na kusahau kabisa. Bwana apewe sifa. Mkristo mzuri ni yule ambaye akinyenyekea na kutubu, akitubu na anaacha kabisa. Lakini Wakristo wa siku hizi tumekuwa watu wa kushangaza. Hata Mungu akitutazama anajiuliza, kweli huyu ni mtumishi wangu? Tunatubu leo, tena kesho tunarudia, tunatubu kesho, tena kesho kutwa tunarudia. Lakini hapa haimpendezi Bwana. Bwana anasema ya kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama bendera, atazisafisha zitakuwa nyeupe. Bwana apewe sifa. Haijalishi mpendwa ni mangapi umefanya mbele za Bwana, haijalishi mpendwa dhambi zako ni nyingi kiasi gani. Wacha kusema kwamba mimi zangu siwezi samehewa. Yuko tayari kwa ajili ya kukusamea, yuko tayari kwa ajili ya kukufungua, yuko tayari kwa ajili ya kukutakasa, na atakusamea tu iwapo utanyenyekea, atakusamea tu iwapo utajifungua. Bwana apewe sifa. Yeye ni mwaminifu wapendwa. Akisema ya kwamba atashuka na kutenda, ni lazima atashuka na atende. Bwana apewe sifa. Akisema ya kwamba atashuka na kuokoa, lazima atakuokoa. Yeye si kama mwanadamu aseme uongo. Yeye ni Mungu wa kipekee. Akiwa katika kiti chake cha enzi, akikutazama anaona kweli mwana wangu amenyenyekea, kweli mwana wangu ametubu, kweli mwana wangu ameona kweli ametenda maovu, wacha leo hii nimsamehe. Na Mungu anapokusamehe, yeye huwa anakubadilisha, anang'oa kile kilicho kibaya, anatia ndani kilicho chema. Bwana apewe sifa. Akasema ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana apewe sifa. Kumaanisha kwamba tunahangaika kwa sababu tumekataa kukubali na kutii. Jambo la muhimu kwa Mkristo ni kutii. Ukikubali na kutii, mpendwa, utakula mema ya nchi. Bwana apewe sifa. Kubali kunyenyekea, kubali kufundishwa, kubali kuelekezwa, hakika utakula mema ya nchi. Hautabaki kuhangaika jinsi tunavyohangaika, hautabaki kuyumbayumba jinsi tunayumbayumba. Bwana atakulinda, Bwana atakuongoza, atakufanya uweze kung'aa kila wakati. Bwana apewe sifa. Ukitaka kumtumikia katika haki na kweli, kubali kutii na utaweza kuelekezwa na Bwana. Bwana apewe sifa. Yuko tayari kwa ajili yako asubuhi ya leo. Wewe ambaye umejinyima kutoka kwa nyumba kuja pahali hapa, ya kwamba unakuja kusikia neno la Bwana. Bwana yuko tayari kwa ajili ya kukufungua. Anasema ya kwamba mkikubali Na kutii. Haijalishi ni nini umefanya mbele za Bwana, wewe kubali tu na utii. Nyenyekea mbele za Bwana. Yuko tayari kwa ajili ya kukuokoa, yuko tayari kwa ajili ya kukushughulikia, yuko tayari kwa ajili ya kukufungua. Bwana apewe sifa. Yeye ni Mungu mwaminifu katika maisha yetu. Akasema ya kwamba hatatuacha wala kutupungukia. Sisi wenyewe tunaona Bwana ametuacha, lakini kwa sababu ya kiburi chetu, kwa sababu tumekataa kukubali na kutii, inafanya tunabaki kuhangaika. Inafanya tunaona kana kwamba Mungu yuko mbali na sisi. Mungu hayuko mbali na sisi. Mungu yuko tu karibu na sisi. Anataka kuona mtumishi wangu ama mwana wangu anasikia mafundisho yangu ama anashika sheria zangu. Maana ukizishika sheria za Bwana, naye atasimama pamoja naye, naye atatembea pamoja naye, naye atakuongoza katika haki na kweli. Bwana apewe sifa. Tuache kujiongoza wenyewe, tuache kujifundisha sisi wenyewe, wache tuelekezwe na Bwana, wache tufundishwe na Bwana, maana huu msingi ni msingi wa mitume na manabii. Yuko tayari kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa. Bwana anataka nafsi yako asubuhi ya leo mpendwa. Bwana anataka kukuokoa asubuhi ya leo. Bwana anataka kukufungua asubuhi ya leo. Bwana anataka kukuinua. Ni wewe tu utakayejiuliza, je, niko tayari kwa ajili ya kufunguliwa? Bwana apewe sifa. Utakuwa tu tayari iwapo leo hii utanyenyekea, iwapo leo hii utajitakasa, iwapo leo hii utajiosha. Bwana yuko tayari kwa ajili yako. Bwana apewe sifa. Yuko anataka tu kusikia ni nini unamwambia. Nami nilikuwa ni ombi langu ya kwamba leo hii nikaambie Bwana akanioshe na kunitakasa. Kwa maana naamini kwamba atakaponiosha hakika nitaona wema wa Bwana. Atakaponiosha nitaona fadhili za Bwana maishani mwangu. Bwana apewe sifa. Sasa ni wakati wako mpendwa, unapoenda kusimama, ni wewe na Mungu wangu, isiwe ni wewe na mimi. Eleza Mungu mambo yako yote, naye yuko tayari kwa ajili yako. Eleza Mungu mambo yako yote, naye yuko tayari kwa ajili ya kukufungua. Cha muhimu, kubali na kutii, na Bwana atakuelekeza. Nyote wapendwa, na muweze kubarikiwa.
Tuketi, tuketi, tuketi kwa furaha. Tutachapa tu mara moja, tumwambie abarikiwe. Neighbor, inua juu. Moja, fanye nini? Asante. Soya, sema amen. Usiende mbali sana tafadhali, limit shuhuda huu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Pia mimi nashukuru Mungu ni mwema, ni mkuu, amekuwa akiongoza maisha yangu. Friday nilipokuwa kwa Sara Daniel kwa mkutano, Wakati tulimaliza mkutano nikapata baraka.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi ninaposimama nataka kumshukuru Mungu, amekuwa Mungu mwaminifu ndani ya maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika wenye walijinyima mkutano wa Jumatano wakaingia kwangu. Mungu wa amani awabariki. Mungu wa amani azidi kuwapigania vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimeona ukuu, nimeona baraka zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini Mungu anaenda kutenda makuu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenye mtumishi wa Mungu aliomba mahali hapa, nimeona mkono wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Waliosikia, Mungu wa amani awabariki. Kwa majina nikiitwa Sara Omando, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Piga makofi. Asante, asante, Bwana akubariki. Karibu mama, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana Kristo.
Amen.
Mimi nikisimama mahali hapa namshukuru Mungu. Angali amenilinda, ananipigania vita ndani ya boma langu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimshukuru Mungu. Hakika Mungu anatenda. Hakika Mungu anafungua.
Amen.
Hakika Mungu anaregesha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa Jumapili vile nilitoka hapa, kafika nyumbani kitu saa 10. Nikapata simu kutoka Nairobi. Mama mwingine akaniuliza, "We ni mama Lydia?" Nikasema ndio. Nikamuuliza nini mbaya, akaniambia hapana, Lydia amekuwa mgonjwa kutoka Jumamosi, bado anaendelea, hata kuongea, yani koo imefungana, hawezi kuongea, hawezi tamka lolote. Nikamuuliza ameenda hospitali? Akasema nimempeleka hospitali. Nikamwambia sawa, nitamuombea atapona. Wakati ya pastoria, mtumishi wa Mungu alipo kutembea pastoria, kama amemaliza mafundisho, nikamwambia ya kwamba Lydia ni mgonjwa. Akaombea Lydia. Kesho yake Wednesday asubuhi nikapiga simu, nikasikia mama Mlembe, nikasema mno. Nikamuuliza ati mama, saa 6 usiku hiyo koo ilifunguka. Nikamwambia ni maombi ndio imekufungua hiyo koo. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa hiyo jambo, kwa maana Lydia hawezi kumaliza siku kama hajanipigia simu. Muujiza ya pili, hakika namshukuru Mungu. Mtoto wangu alitoweka karibu inaingia karibu miaka 10. Watu wamekufa kwetu, babu yake alikufa, lakini hakuonekana. Lakini maombi yenye mnanisaidia, mtumishi wa Mungu, Mungu akulinde na Mungu akuinue kwa kazi ambayo unatenda.
Amen. Amen.
Hakika nimesumbua mtumishi wa Mungu na maombi ya kwamba mtoto wangu vile alienda, simu hapana, hata message peke yake hapana. Lakini Mungu amefanya miujiza. Mtu mwenye alitumia message alitoka sijui ni wapi hiyo huko Busia, akasema mama yangu ni fulani fulani na anaishi mahali fulani. Yeye ndiye alileta sisi kuwasiliana na Shabi. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, hakika yale ambayo ametenda huyo mtoto amefanya, nimesikia mengi, wameongea mengi kwa hii area ambayo nimekaa. Walisema ya kwamba anaendaka sana akiomba, analeta mikutano, lakini hatujawahi ona huyo mtoto akirudi. Lakini naomba Mungu hiyo siku ambao wamepanga na huyo mtoto Lydia, wacha hiyo siku ifike ni wakaingie. Wale walikuwa wanaongea ya kwamba wanipeleke uganga, wakaona huyu msichana ameingia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hilo ndio jambo naomba mnisaidie maombi kwa hiyo jambo, hiyo siku ifike aingie.
Amen.
Ni wenye walikuwa wananikujia ya kwamba wanipeleke uganga waaibike.
Jina la Yesu.
Nashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu, tuzidi kuombeana.
Amen.
Ukiona mwenzako ako na shida, mweke kwa maombi.
Maombi yako itasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtoto kijana ambao niko naye peke yake kwa wasichana wawili. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na huzuni mpaka inafika wakati na nungunika, naambia Mungu, kweli Mungu, ni mimi ndio mwenye makosa ama nini mbaya? Lakini Mungu ameweza kujibu maombi.
Amen.
Hata kama sijamuona na macho, lakini kwa simu tunawasiliana. Hata jana tukawasiliana kwa simu, akaniomba msamaha. Akasema ya kwamba matarajio yako mama ilikuwa kwangu, lakini sijui kitu yenye nitendee kwa mimi. Nikamwambia bado kuna muda, tutaomba na Mungu atazidi kukupigania.
Amen.
Mama director, nashukuru kwa advice yako, kwa kukaa na mimi na kuniongelesha na kunisaidia maombi. Mungu akazidi kukuinua.
Amen.
Kwa majina naitwa Bridget Auma.
Sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Oh, sifa ni zako Bwana wa mabwana, uinuliwe Bwana wa mabwana. Oh, ni wako, utukufu ni wako.
Asante.
Yetsa ndio munene, kata mwana yetsalakho mungo yetsomba.
Asante. Amen.
Mwana mulala yetsalakho neyetsa sibetsanga tawe.
Amen.
Yetsomba.
Amen.
Khandi alikho tofauti na yali.
Amen.
Yetsomba.
Amen.
Nyasaye orio nolanga.
Asante. Amen.
Khumera Emily Yena.
Asante. Orio muno, sangalire kabisa. Endelea kuita. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Hata pia mimi nikisimama mahali hapa namshukuru Mungu, maana amekuwa mwema, mwaminifu, mlinzi, mtetezi katika maisha yangu.
Amen.
Nazidi kuona mkono wake kila wakati, na nimefurahi tena kukutana na nyinyi siku hii ya leo. Nashukuru Mungu maana amezidi kuwapatia uzima.
Asante.
Hakika mimi namshukuru Mungu kabisa. Kwa majina naitwa Godliver Night. Mimi ni mke wa Dennis Adambo.
Asante, asante. Pigeni makofi.
Kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Kunywa maji, kunywa maji, kunywa maji ya uzima. Samaria, mwanamke Samaria, kisimani hao wanaume ndio nao hawamaliziki. Kunywa
Kaa hivyo hivyo. Watu wa nguvu wanao hapa. Kuna nafasi ambayo muovu atapata penya hapa. Wana nguvu hawa, lazima tushinde muovu. Yes. Kama mabalozi wa Yesu, karibuni ndani, karibu. Yes.
Nimezama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimezama katika maji ya vilindi, mikono ya Mungu yakaniita. Nimezama katika matope, pasipowezekana kusimama. Nimezama katika maji ya vilindi, mikono ya Mungu. Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniokoe, maana maji yamefika mpaka. Ewe Mungu, ewe Mungu, uniokoe, uniokoe, maana maji yamefika mpaka.
The final say.
Kijana.
Who has the final say?
Haya.
Who has the final say?
Wapigie makofi. Wapigie tu makofi.
Who has the final say?
Panapo nafasi yako, walio nje waingie ndani, ibada haijakamilika. Walio nje waingie ndani, ibada bado haijakamilika, inaendelea. Tunaelekea kilele, tunaelekea tamati. Sema amen. Atakayetuma neno la Bwana, sadiki neno la Bwana, sadiki habari hiyo, na utaona mkono wa Bwana. Hautarejea vile, utarejea umehesabiwa haki wenye mbarikiwa. Sema amen. Andaa moyo, tengeneza makofi pia, tengeneza moyo wako, alika rotuba ndani, ili neno la Mungu linapoanguka ndani lizalishe 100, lizalishe 30, lizalishe 60 na kuendelea. Neno mwisho hautasalia vile. Tengeneza, tengeneza kwa furaha. Kila mtu atengeneze, be your brother's keeper. Maana tukienda katika umoja, penye umoja Bwana anashuka, anaachilia baraka na uzima. Tengeneza, tengeneza. Tumlete mama. Mbili, tatu, shangilia. Karibu mama, karibu, karibu, karibu.
Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu napewe sifa. Sema haleluya. Hebu sema neno. Hebu sema neno. Mcha Mungu mzuri anaishi kwa neno, si kwa maneno. Mpe Mungu nafasi. Mungu wetu anaweza, anaguza, anafungua jamani. Mungu yu mahali hapa tayari kufungua aliyevunja moyo, aliyeacha yote akakubali kumfuata, kisha yeye mwenyewe anamua uliopondeka na Yesu anatenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hayo tu kwa heshima kuu, mtumishi, karibu tubariki unaposikiza. Mungu wa mbinguni akutende.
Shoka imewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Shoka imewekwa tayari kukata mti usiozaa na kutupwa motoni. Zaeni Mambo yote ya dunia hii hayatakwisha kamwe, ninaye Yesu. Oh, ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya moyo wangu. Na wewe ndugu, kwako unaye nani? Na wewe dada, kwako unaye nani? Ninaye Yesu ndani ya moyo wangu. Ninaye Bwana ndani ya
Tukuza na kukuhimidi jina lako kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu.
Ya ajabu. Pigie Bwana makofi. Nitamtukuza kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Amen. Tena nikwambie Yesu wa Nazareti anapofika kiwango basi atatenda mambo ya ajabu. Amen. Umefungwa, umefungwa, kufungwa Bwana, Bwana atakutendea mambo ya ajabu. Kwa maana maandiko yanasema ametenda mambo ya ajabu.
Nitakutukuza kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu, mashauri ya kale kwa uaminifu na kweli.
Mashauri ya kale na uaminifu na ukweli. Amen. Bwana atatenda mambo ya ajabu. Nataka Yesu Kristo atakutendea mambo ya ajabu. Haleluya. Tunapoona Yesu akisimama, unajua mtu mjasiri unamuonanga. Amen. Si unaona wale watoto wanafanya kwa form 4 ni wengi lakini hawajaamuka. Hata hawajajua walikuwa katabu. Haleluya. Tuwaombee mtihani yao ikuja. Haleluya. Wajaamka. Wajaamini watapita. Hao wenye wameamka ndio watapita. Oh, waliamka ile ilipita. Oh, sawa sawa. Amen. Lazima uamke umwambie Mungu, hiyo ni kivita. Watoto wengine wanakufanga wakifanya mtihani. Wengine wanaanguka chini wanakufa saa hiyo. Kwa maana vitu hiyo vienda na sadaka ya shetani. Amen. Ukiona wanashuhudia Yesu awatendelee mambo makubwa, wasitoke makono matupu kwa college zao. Kila mtu apewe kitu kwa mkono. Wanaposaizi kila mtu afurahie matunda yake. Kwa maana anapenda Mungu.
Kwa sababu umefanya mji kuwa ni chungu, mji wenye boma kuwa ni magofu.
Yes. Yaani mji mwenye boma inakuwa na magofu. Amen.
Amen.
Wanafanya mji wenye boma huwa magofu. Nataka nikwambie Yesu wa Nazareti anapofanya mji wa aina hiyo, nataka nikwambie leo hii kufunguliwa kwako kuko. Haleluya. Baraka zako ziko kama umejitokeza kufanya. Kazi ya Mungu jitokeze fanya. Si wewe peke yako, ambie Yesu kazi yako. Atakupa haja ya moyo wako.
Mji wenye boma kuwa ni magofu, jambo la wageni kuwa si mji, hautajengwa tena milele.
Yes.
Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza
Mji huo umejengwa tena itajengwa tena.
na milele.
Amen.
Amen.
Unapoona Bwana anapojenga mji tena hautajengwa hata milele. Amen.
Amen.
Tena nikwambie Yesu akiwa ndani yako, uwe mjasiri, Yesu atakufungua. Uwe mjasiri, ukoo utakutoka, kwa maana inakuwa damu ya ukoo ni shetani. Amen. Itakutoka na utakuwa mpya.
Kwa hiyo watu walio hodari watakutukuza, mji wa mataifa watishao utaogopa.
Utaogopa kwa ajili ya matendo ya Mungu. Amen.
Amen.
Mji ya mataifa yote itaogopa kwa maana Yesu yuko mbele yako. Amen.
Amen.
Ni vita gani havitakushinda? Yesu yuko mbele yako.
Maana umekuwa ngome ya maskini, ngome ya wahitaji katika dhiki yake.
Yeye ulikuwa ngome ya masikini, hata ukisoma ulikuwa ngome ya masikini na unahitaji. Amen.
Amen.
Kuna kitu ulienda kusoma uhitaji. Haleluya.
Amen.
Umekuwa ngome ya masikini katika ukoo wenu, lakini kusoma kwako kutakutoa masikini, utapanda juu. Haleluya. Ngome hiyo ulikuwa masikini ukisomesha kwa tabu, lakini nataka nikwambie Bwana atainua.
Mahali pa kukimbilia wakati wa tufani, kivuli wakati wa hari, wakati uvumapo upepo wa watu watishao, kama dharuba ipigayo ukuta.
Yaani inafuma inakuja, jaribu zinaingia, unakaa kwa boma hujaelewa, mtoto school fees imefanya kichwa inakuuma mara tano kwa ajili ya umasikini ya boma hilo. Bwana atakapojenga basi atainua boma lako, atainua kazi yako. Pitia masomo ya watoto atakupa kitu mkononi. Haleluya. Utaona boma likiinuliwa kwa ajili ya mtoto huyo. Bwana anasema kwa ajili ya umasikini huo alikuwa unalia, lakini unaona turuba, lakini umesimama tu.
Kama vile hari katika mahali pakavu, utashusha mshindo wa wageni.
Yaani utashusha mzigo wa wageni, watajaa kama mahali kitu hakuna, lakini Bwana sasa utaona wageni wakija. Amen.
Amen.
Utaona wageni tofauti tofauti, wageni wameingia kwako kwa ajili ya mtoto amesoma. Amen.
Amen.
Utaona Kiingereza kingine, hata mtu mwingine wa uso mrefu, mwingine.
Uso mfupi, sababu wewe ni mtu hiyo, wataingia wageni kwako kujaa. Amen. Kwa maana ukuta ushajengwa.
Kama ilivyo hari kwa kivuli cha wingu, wimbo wa hao watishao utashushwa.
Wimbo yenye wanakuimbia kila siku ameshindwa, utafanya nini? Haleluya. Ule wanasema wimbo wao, wewe utashusha wimbo wao, Bwana ataushusha chini, jina lako litainuka juu, kwa maana Yesu yuko mbele yako. Watu wako wataenda kukuogopa, kwa maana wimbo wako huo na mitego yake inaenda kushushwa wapi? Chini.
Na katika mlima huu Bwana wa majeshi atawafanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai ilivyokaa juu ya urojorojo wake.
Urojorojo ile unajua hapa chapati ile na maharagwe. Atakufanyia vitu vinono na rojorojo. Rojorojo imeandikwa hapo. Usikilenge rojorojo ufikiri itaandikwa. Atakufanyia urojorojo. Sasa kukula vitu vizuri. Amen. Huyo ni Mungu anabadilisha kila kitu ndani ya maisha yako. Haleluya. Usije kuogopa kwa maana Bwana yuko mbele yako. Walioimba watu waliokuimbia huyo ni masikini, utashushwa watu waliookoka, watu walio na baraka, watu walioziduliwa kabisa. Amen. Hiyo ndio Kristo anapofanya kazi yake.
Karamu ya vinono ilivyojaa mafuta, karamu ya divai iliyojaa juu ya urojorojo.
Urojorojo. Unakula vitu vinono, supu nzuri ukiwa ndani ya Kristo. Amen. Si chama wala busa. Tunaongelea kuhusu Yesu kufungua. Amen. Haleluya. Vitu vinono na urojorojo, kwa maana yako una tofauti. Wewe ni mtakatifu. Amen. Nataka nikwambie lugha yenye mtu alikuwa anakuita umasikini itabadilishwa uwe tajiri. Haleluya. Aliyosema kwa jina la Yesu, Yesu atabadilisha hilo. Amen.
Iliyokaa juu ya urojorojo wake uliochinjwa sana, uliochujwa sana.
Yes.
Naye katika mlima huu utauharibu uso wa stara ule ulio stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote.
Yote. Amen.
Amen.
Sitara hiyo ndio unapoona Bwana anaposimama mbele yako na kuambia Yesu unapomtumainia utakula vinono. Utakula vile kwa hitaji yenye uko nayo. Amen. Kazi ya Mungu ukiitaka kuifanya inakuja na mapepo, inakuja na watu wanakukataa, inakuja na watu wanaonena kwako, lakini lugha yao Mungu atashusha chini. Wewe utaendelea mbele kwa maana unatumaini. Amen. Amini huduma wako, Yesu anaenda kutendea mambo. Hata kama wachawi wamesimama mbele yako, Bwana ataondoa wachawi hao.
Amemeza mauti hata milele.
Mauti ameiwacha kwako.
Amemeza hata milele.
Hiyo imemezwa. Kwa maana una Yesu mbele. Amen. Mauti imefanya nini? Unapoona Yesu unapokuambia huyo akiniambia kitu huwa nasikia mara moja. Kaniambia unaona baba watakatifu wanapiga keyboard, wamekuja na keyboard hapa. Anasema sasa tunataka tu keyboard ikianzishwa mapepo yanaanza kuanguka. Amen. Nataka kuwaka kama moto. Haleluya. Nyimbo zikianza na watu wanafunguliwa, Freemason akiwa ndani mnamtambua tu. Mwenyewe anaanza kusema niko hapa, niko hapa, na napigwa. Kwa maana silaha zote zimeshuka na Yesu yuko tayari.
Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote.
Nyuso zetu zitafutwa nini?
Machozi.
Hautaona machozi tena, kaa ndani ya Kristo wewe. Yesu anakuhitaji wewe utende kazi yake. Amen. Yaani atafuta machozi uliyolia, ataona wewe unafunguliwa. Amen. Yesu wa Nazareti ninapomfungulia, najua yeye yupo, ni yako hapa hai.
Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Maana Bwana amenena hayo.
Pigia makofi. Aibu yenye watu wako. Amen. Aibu inataka kutokea lakini ataiondoa.
Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu.
Yes.
Naye Aliyemngoja atatusaidia.
Huyo ndio Mungu wetu. Watatambua huyo mmoja huyu atatusaidia. Nataka nikwambie ukiwa hapa wacha wasiwasi. Huyo kama Bridget vile alikuwa. Amen.
Amen.
Shamba ati mpaka inafika ni yake. Bado tumegojea, tunakulanga kwa machapati. Mtoto hata rudi amepatikana.
Amen.
Baada ya kile atataka kitapatikana.
Amen.
Akija tutamwombea vile alipata B aende college ama afanye kazi.
Amen.
Hiyo ndio kazi.
Amina.
Amen.
Amen.
Na ule wimbo wa ule mtu utafanya nini?
Utashushwa.
Mwenye alikuwa anasema walimuuliza maswali mingi, tuende kwa mganga, wataona ni Yesu ndio mganga mkubwa.
Amen.
Kwa ajili ya kuvumilia.
Amen.
Kwa ajili ya kuvumilia kanisani na kufanyia Mungu kazi. Mungu anakumbukanga maneno yako usiku Hiyo uelewe.
na mchana.
Lakini unasema kanisa yangu malumbano ombe fulani, toka huko. Anza kwenda mbele.
Amen.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Ndio tumemngoja na tumshangilie, tufurahie wokovu wetu.
Tushangilie, tufurahie.
Amen.
Amen.
Haleluya. Mimi nakwambia nimefurahia wokovu wangu sana, kwa maana naamini Yesu yupo. Haibu hii mimi nasikia ziko kwa Biblia, lakini maandiko yanasema sitaondolewa.
Amen.
Niliamini hivyo.
Amen.
Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu, na Moabu atakanyagwa chini kuliko chini huko aliko.
Yes. Yaani Moabu aliyo mbele yako atafanya nini?
Atakanyagwa.
Ule mchao ulio mbele yako atafanya nini?
Atakanyagwa.
Ule mkora mwizi ule ulio mbele yako atafanya nini? Atakanyagwa. Kwa maana huo Moabu lazima toke mbele yako. Yesu wa Nazareti asimame. Amen.
Na Moabu atakanyagwa chini huko uliko kama vile maji makavu, majani makavu yakanyagavyo katika maji ya jaa.
Yes. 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 Maji yasifanye.
Ya jaa.
Tunapoona Yesu tuliye naye. Nataka nikwambie ukiwa hapa na unabahatiza sauri yako. Hapo kubahatiza hakuna.
Amen.
Wewe amini tu na ufanye, majaribu itakuja na unayekupita kati yako.
Amina.
Majaribu lazima ipite, lakini itapita.
Amen.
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 Kama unafikiria kutakuwa na majaribu iko, kwa maana ilianza kwa wale, pia sisi tunapitia hapa, lakini hapo katikati yetu.
Amen.
Naye atanyosha mikono yake katikati yake kama vile aogeleaye anyoshavyo mikono yake ili aogelee.
Watu wa kuogelea pia wanaweka hapo. Tuna kitu kinafanyika duniani lakini hakuna kwa Biblia.
Iko.
Vile wananyosha mkono wao wakifanya namna hii, Mungu anajua. Amen.
Amen.
Ndivyo nikwambie, kaa ndani ya Kristo, aibu ule aliwimbo anakuimbianga wimbo wewe ni maskini, siku moja itafanya
Itashushwa.
Amen.
na unapita ukienda yako ikiimbwa juu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ukipita na kabeti kako ukienda ukiwa mama, watu wanasema hey, beti alinunua wapi? Kwa maana unatafuta yenye watu hawajawahi tembelea. Unasema ulinunua wapi? Hiyo imeshushwa chini. Amen.
Amen.
Uvumilivu na kufanya Kristo awe ndani yako. Wokovu, ufurahie wokovu wako. Wokovu si matusi, si maneno, si chuki. Tuna maneno mengine mtu anaweza fanya hata usikie mbaya, lakini moyo inakwambia toka ndani.
Amen.
Kwa maana safari yako si ya huyo.
Naye atashusha kiburi chake pamoja na hila za mikono yake.
Kiburi cha ule shetani kitakuwa hapo.
Atashusha chini.
Atashusha chini kati yetu. Tunapoona Yesu tulio naye lazima abadilishwe. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Yesu anaendelea kupanua huduma.
Amen.
Tumepata kanisa mbali sana tuliweti. Mbali kabisa Kitale huko. Amen.
Amen.
Tayari wasali kesi wako tayari. Tunawapea barua. Tulieti, hata mimi sijaenda huko. Hata wanalima mahindi sana lakini naenda Tuluet. Amen.
Amen.
Kwa maana tayari barua tunawapea tayari, walifuata masharti na wakachukua ile waliwaambia wamekamilisha tayari, wasaleta barua hii, fomu hiyo. Amen.
Amen.
Wanasema sasa tunataka maneno ya kukaanga tu hapa sipalo kugombana na mama yako na baba yako utoke nje vijana. Amen.
Amen.
Mwende kwa injili, mwanze kuhubiri injili. Unafikiria ati Iran ati wasema pepe kale a pepe. Unafikiria inakupeleka wapi? Ni kutingiza mwili bila kwenda mbinguni. Amen.
Amen.
Tenda mambo yote kwa kuvumilia, utaona Mungu akikupea kitu. Usikasirike hata ukitoa kwa Rusia wachonya. Tulitoa, tumechoka, usichoke.
Chake pamoja na hila za mikono yake, na boma la ngome ya kuta zako amelinamisha na kulilaza chini na kulitupa chini hata mavumbini.
Chini mpaka wapi?
Mavumbini.
Pigia kwa Bwana makofi. Nataka nikwambie hatubahatishi Yesu tuliye naye yu hai. Amen. Ukiwa hapa na uwezo kuokoka, mimi sina swali na kufundishanga vizuri uelewe kabisa. Amen. Kuacha dhambi na kufanya huduma kama vijana wetu muwe waimbaji. Amen. Kwa heri vile naenda namna hii. Wacha kuimbia chifuria. Kuja hapa mbele tunaimbia kila mtu hapa. Amen. Ukifika nyumbani unaimbia kambuzi kenye baba. Amen. Mimi niwaambie Yesu akija sasa mimi naenda tu. Si ati hata hatuna swali. Saa ingine wataniuliza ati ni kitu gani hukufanya nyumbani, saa ingine nitakuwa sijanunua mboga. Hiyo peke yake. Lakini akiingia saa hii hawezi kutoka mbinguni ananiambia nimeleta wa keyboard, nimeleta wa kila hii mkutano nataka iwake moto kama theluji. Amen. Mgonjwa akiingia aponywe kwa jina la Yesu. Amemezwa na nyoka itapasuliwa. Amepotwa na wachawi watatolewa hao. Na yule yote aliyokufanya akifikiria huyo akiingia atapokea hiyo taji siku hiyo. Tunabadilisha hilo anapoingia tu, ule aliyosema kae nje, wake wataenda nje na yeye boma atakuja kufunguliwa. Haleluya. Tuna masikio.
Amen.
Mungu awabariki.
Bwana Yesu na asifiwe sana. Karibu sana kuongoza hao wenzetu katika sala ya toba. Ni heri hao ambao wamemtambua Kristo, wanajipeana mbele ya Kristo ili awe mwokozi wa maisha yao. Amen. Kwa hivyo mtanena nyuma yangu, ee Yesu, nakuja mbele zako.
Anaweza, mwana wa Mungu anaweza, anaweza, mwana wa Mungu anaweza. Fungua waliofungwa anaweza, anaweza, mwana wa Mungu anaweza. Anaweza, mwana wa Mungu anaweza, anaweza, mwana wa Mungu anaweza. Tetea maisha yetu anaweza, anaweza, mwana wa Mungu anaweza.
Omba msaada wako kutoka kwa Bwana. Watoto pia wamesoma baba yangu, mtihani wao ilienda kumakiwa. Baba yangu, nataka wakumbuke watoto wa mkutano huu, ili Baba unapomaki wapate kitu cha kutosha. Lori bilile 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 pa imbele banza lile isapo leva pa ilo de leva sata my honor disha power glory la. Yeah, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Yesu. Baba, nimekukumbusha neno nikisema Baba, unaponikumbusha ukumbushe neno hilo. Aliyo mgonjwa apate uponyaji, aliyofungwa na wachawi kufungua, aliyopandwa mapepo ndani ya mwili ng'oa hiyo, waliopanda nguvu za giza kemea hiyo. Lori bilelelenza glodelenza paidilenza glory babo leva pia naamini Yesu anaweza. Baba, shuka na uguse, gusa mtu kabisa, gusa mmoja wao, gusa watoto hawa, gusa wagonjwa hawa, gusa wote walio hapa. Beredisa ngore delenze leri ditsapan leba pai lo deleba sata ridisha lo deleba saya my honor disha power glory Baba. Mimi naelewa hivyo, yoyote aliyofungwa lazima afunguliwe, kwa maana jina la Yesu la kufungua mtu. Baraka tuliyonyang'anywa sote tutarejeshewa. Aliyotunyang'anya baraka yetu muovu tutamshusha chini. Wimbo wake mbele yetu, mwayo wimbo, mwayo wimbo, mwayo. Pa! Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Baba, magonjwa ya mtetemeko, magonjwa ya ibilisi, fanyani baba yangu, naombea kijana kabla hajaingia. Yesu, mpe moyo mkubwa. Ombea Lydia akiwa Nairobi huko. Baba, nataka uwe Mungu sasa, ng'oa vitu vyote sasa. Ng'oa! Babayo, piga huyo ibilisi. Vifungo vya maboma, vifungo vya maboma, majaribu ya maboma, ukifanya kitu ni vita. Yesu, ng'oa hiyo vita, ng'oa hiyo vita, ng'oa hiyo mamoyo, piga huyo ibilisi, piga huyo. Beresita teta glede leva saka ino delenza lelori bele baba emone delenza lelori baba, wewe ni Mungu. Baba, mtu kuponywa hiyo sekendi 2. Ulisema wewe unasema kwa mdomo, amuka uende na godoro, ikafanyika hivyo, na hakuna tofauti, wewe ndio uko. Baba, anza kuambia watu wakiingia waponywe magonjwa yao. Ikiwa alisa ndani yao, ng'oa alisa. Mitego ya wanadamu, ng'oa hiyo mitego. Vita vilio ndani ya maisha zao, piga. Wale wanaoleta mizigo yao warejeshe wenyewe. Waliofunga mtu Baba, hiyo mnyororo, kemea hiyo mnyororo. Walioko pingo za manyoka, pingo za nini, pasua mitungi zao. Maboma ya mitungi, roho ya kukataliwa kila saa, kila saa wananena kwako mambo magumu. Nataka washushwe chini juu ya miguu yako Baba, washushe chini juu yako, shusha chini yote wanaonena kwako, shusha chini Yesu, shusha chini hiyo Bwana, shusha hiyo. Kila saa midomo kwako imejaa. Yesu, shusha hiyo midomo ya maboma, shusha hiyo midomo, Wakisoma watapata kazi. Mimi nasema kazi ndio hizo. Kazi ndio hizo zimegongana. Yesu amezileta kazi sasa. Leta kazi hizo baba yangu. Fungua kazi zao. Fungua kazi zao. Fungua hiyo kazi wewe. Nani amefunga hiyo kazi? Fungua yeye. Fungua huyo. Fungua nani alikatalia kazi yake huyo? Fungua huyo mtu kwa kazi yake. Fungua huyo mtu kwa kazi yake huyo. Aliyo mbele yake anasema hatafaulu huyo. Piga huyo mtu atoke kwa kazi yake. Toa mtu kwa kazi yake huyo. Mtu aliyokataa hatafanya kazi huyo. Piga huyo mtu. Piga huyo mtu baba yangu. Ng'oa mbele yake huyo. Ng'oa huyo. Ng'oa. Kwa jina la Yesu ng'oa huyo. Ng'oa huyo baba yangu. Wanasema kazi haitapatikana. Leo unasema itapatikana. Waliosema wewe utapata kazi, kazi yako mbele yako. Huyo mama aliyokufunga huyo, huyo mama wako wenu, piga huyo mama wako wenu huyo, piga mwenyewe, piga huyo wako wenu huyo, piga huyo, piga kwa jina la Yesu, piga mchome moto huyo, piga huyo, piga huyo kwa jina la Yesu. Ng'oa huyo aliyosema huwezi fanya, nasema utafanya, utafanya sasa. Sasa njia ndio hizo. Wanamkemea toke mbele yako, wanamkemea toke mbele yako, wanasema alisoma nini? Anasoma nini huyo? Alisoma nini? Haelewi chochote. Hapa piga huyo mtu, piga huyo aliyokota miguu huyo, piga toa kwa miguu yake, toa kwa miguu ile akanyaga hiyo, toa nyoka kipepo, toa nyoka kishetani, toa huyo, toa huyo. Piga sasa. Sasa tumbo ng'oa hizo. Kila sababu masharti ya kukula vitu. Ng'oa huyo shetani mara moja. Ng'oa huyo atoke mara moja. Ng'oa kwa jina la Yesu. Piga huyo. Piga huyo. Bereseto dereza ile releva paidi ile deleva saya. Paidi deleva sata na baba glory baba. Yesu wa Nazareti unaweza. Baba yangu ni kazi. Wajumbe walioingia ni kufungua watu. Hata kama umefungiwa hapa funguliwe. Makelele ya maboma piga hiyo. Pepo na makelele kemea hiyo. Inasema kwa boma ng'oa hiyo vita. Pai ili lenza nilaja leva saya. Oyo ni misapo nilaja leva sata my honor. Pa naelewa Yesu. Baba nasema asante. Nasema baba yangu asante. Asante kushuka hapa. Kuachilia mtu. Hiyo ndio ibilisi. Piga. Pepo za mashetani vunja. Baba nataka hapa utukufu wa Mungu wa mahali hapa. Na kila mtu afunguliwe. Nasema asante. Asante Yesu. Asante. Baba utukufu ikurudie. Bye.
Amina, na tuombe. Mfalme wa amani, nakupa sifa na utukufu, nasema ni asante. Wanao wamekuwa katika ibada, wanaondoka mfalme, nakabidhi hao mikononi mwako. Wanapoondoka Yesu watangulie mbele, damu ya Yesu iwazingire na kuwafunika. Hema hili ni mkono wako, litakasa na kuliombea na kuliweka huru kulingana na mapenzi yako. Wacha mbingu ikanene mema juu ya watu wako. Sifa na utukufu ni zako. Pokea sifa kwa jina la Yesu nimeomba na